Tumeona baada ya kufanya ibada na kujiepusha na uovu na kufanya kazi zetu za mikono ili tusimlemee mtu yoyote, tunapata riziki zetu na riziki za kuwasaidia wengine. Tumeona kabisa maisha yanaenda, tunaona miaka inakatika, miaka na mikaka inakatika, hatujawahi kuona ugonjwa katika miili yetu. Kwa ni kitu ambacho tumekithibitisha na tuna uhakika nacho kabisa kwamba inawezekana, na Biblia ni ukweli, ukweli, ukweli kabisa, ni ukweli kabisa.
Kweli kabisa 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 kabisa,
Pingana na Biblia. Ukipingana na Biblia ujue wewe unatafuta kifo.
ndio kweli, ndio kifo, ndio
Ukipingana na Biblia ujue unatafuta kifo. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye nyikani.
ndio
Ni kweli nimeongea maneno mengi, ni kweli nimesema maneno mengi ambayo hata wakati mwingine najua naweza kuhatarisha hata maisha yangu, lakini siogopi chochote kwa sababu ni shauku na uchungu nilio nao, nikiona jinsi nilivyosaidika.
ndio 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 kweli, ndio
Mtu ambaye nilikuwa nimekata tamaa mpaka nilianza majaribio ya kujinyonga kwa sababu nilikuwa sioni raha yoyote, nilikuwa sioni amani yoyote duniani.
ndio kweli,
Chochote ninachokifanya naona ni tabu tu, chochote ninachokifanya naona ni mateso tu.
ndio
Lakini baada ya kuja kuushika wokovu kamili, kuja kuushika wokovu halisi, ni mtu ambaye nina heri, mtu wa Mungu, nina heri.
ndio
Zamani tulikuwa tunawatamani wenye pesa, zamani tulikuwa tunawatamani wenye magari, lakini nataka nikwambie sio sasa.
sio sasa, ndio ndio
Sio sasa. Naweza nikamwona mtu akawa na gari, lakini kama kweli hajaushika mfumo wa Biblia ulivyoagiza, najua huyu ni moto unawaka tu.
ndio ndio kweli
Yaani lile gari ni rangi ya nje tu, lakini ukienda kukaa naye na kusikiliza historia yake, ni mtu ambaye ana shida, ni moto unawaka ndani ya moyo wake.
kweli, ndio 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 ndio
Gari limeshindwa kumtuliza. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, amani ya kweli iko katika Kristo.
kweli kweli,
Amani ya kweli iko katika Kristo. Yesu alisema kwamba amani niwapayo mimi, hapana wezaye kuwaondolea.
ndio no
Amani niwapayo mimi, hapana wezaye kuwaondolea.
no ndio
Amani ya Yesu Kristo, hakuna hatari yoyote inayoweza kuondoa.
ndio
Hakuna hatari inayoweza kuondoa amani ya Kristo iliyoingia ndani ya moyo wako.
ndio ndio
Na ndio maana Paulo anasema kwamba ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo?
ndio
Ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu?
ndio naam, ndio
Je, ni ziki? Je, ni njaa? Je, ni shida? Je, ni hatari? Je, ni upanga? Akasema nimejua kwamba pamoja na kwamba tunauawa usiku kucha, lakini tunauawa usiku kucha, lakini anasema kwamba tumejua kwamba hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo.
ndio
Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo.
ndio
Ni kweli hayo maneno yanaweza yakaonekana kwamba ni maneno magumu sana, hata mimi nilijua upendo wa Kristo unakuwaje.
naam, ndio
Nataka nikwambie amani ya kweli ikiingia katika moyo wako, nataka nikwambie hata ije hatari ya namna yoyote, hata ije hatari ya namna yoyote, iwe ni kufungwa, iwe ni kuchinjwa, iwe ni kukatwa kichwa, lakini nataka nikwambie amani ya Kristo iko juu ya hatari zote.
ndio naam, naam, ndio kweli
Amani ya Kristo iko juu ya hatari zote.
kweli,
Hakuna hatari ambayo inaweza ikapita raha ambayo Yesu ameiweka ndani ya mioyo yetu.
ndio
Hakuna hatari ambayo inaweza ikapita raha ambayo Yesu ameiweka ndani ya mioyo yetu. Ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana, hivi kwa nini kweli kabisa mtu ameshikwa, amepigwa kwa mateso mengi sana, lakini bado amesimama na ukiri ule ule.
amen, ndio
Mtu anachomwa kwa moto, bado amesimama na ukiri ule ule.
ndio ndio
Nikaja nikagundua kwamba hapana, kuna amani iliingia katika mioyo yao, kuna amani iliingia katika mioyo yao ambayo hata mimi nimeanza kuithibitisha katika moyo wangu.
ndio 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 naam,
Nimeona kabisa kwamba kwa kweli, kwa hii amani hata uje upanga, hata ije hatari yoyote, kwa hii amani niliyonayo ni heri niondoke, kwa sababu kufa ni faida.
ndio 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 amen amen, ndio
Ni Kristo. Nikifa sawa tu, nikiishi ujue Mungu ametaka niishi. Kuna watu labda anataka niwaokoe, lakini sio kwamba nafurahia kuanza kuendelea kuyashiriki maisha duniani.
ndio ndio
Haya maisha duniani kama ni pesa, mtu wa Mungu anataka nikwambie, hizi pesa tumezishika na hizi pesa tunazo, hatujaja kuomba msaada hapa hapa, hatujaja kuomba msaada.
kweli, ndio ndio ndio
Yaani kuna watu wengi sana wameokoka wako pale na tumewasaidia hata maisha ya kimwili.
ndio
Sio kwamba tumekuja tunaziki, hapana. Tunauona uzuri wa Kristo, uzuri ambao umepita uzuri wa mali.
ndio
Kuna watu wanajifurahisha Wanajifurahisha, wanasema kwamba akipata pesa anasema nina amani, akipata mali anasema nina raha, akipata kazi nzuri anasema nina amani. Lakini nataka nikwambie, amani zote hizo zinaweza zikaondoka wakati wote. Amani zote, amani ya kupata pesa inaweza ikaondolewa na chochote. Amani labda ya kuwa na mke mzuri au mchumba mzuri inaweza ikaondolewa na chochote. Amani ya kupata kazi nzuri inaweza ikaondolewa na chochote. Lakini ipo amani ambayo inapita amani zote, ambayo alisema Yesu akasema, amani niwapayo mimi hapana awezaye kuondolea. Ikathibitishwa katika Paulo akasema, ni kipi kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, riziki ni njaa? Akajua, akathibitisha hilo andiko kwamba hakuna kitu kinachoweza kunitenga na upendo wa Kristo, upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Naam.
Alilithibitisha. Ndugu, tuna amani, tunajiona wenye heri ndugu.
Ndio.
Watu ambao tulikuwa tunakabwa na wachawi huko nyuma, ni kweli tulikuwa tunajiita tumeokoka, lakini kukabwa na wachawi ilikuwa ni kitu cha kawaida tu.
Kawaida sana.
Pamoja na Bwana asifiwe, tulikuwa tunakabwa vizuri tu, lakini nataka nikwambie ndugu, watu tuna heri, tukilala tuna heri, tukiwa tunatembea tunajiona ni wanadamu wa maana sana, tukiwa tunafanya kazi yoyote, hata iwe siku, hata iwe kazi ya mama, tunajiona ni wanadamu wa maana sana. Tukiwa tunatembea tunajiona ni wa maana sana. Watu ambao tulikuwa tunasema kwamba kwa nini nilizaliwa duniani, watu ambao tulikuwa tunatukana hata siku tuliozaliwa duniani, tukasema ni bora ningekufaga kabla sijazaliwa, ni bora ningekufa wakati nimezaliwa tu nife mtoto kuliko kupitia mateso haya. Lakini sio sasa, mtu Najiona mwenye heri sana, nasema Mungu, kumbe ndivyo raha yako ilivyo zaidi, kumbe ndivyo raha yako ilivyo nzuri, kumbe Mungu ndivyo ulivyo mzuri.
Sio sasa. Kweli.
Mungu ambaye tulikuwa tunakutukana, tunakulalamikia, tunakunung'unikia, lakini kumbe Mungu ndivyo ulivyo mzuri, Mungu ndivyo ulivyo mzuri. Ndugu, kwa Yesu kuna raha, Ukiishi maisha yaliyonyoka, kama ukitembea katika njia zilizonyoka, kwa Yesu kuna raha.
Kuna raha. Kweli. Kweli.
Hizi raha tulizo nazo sio kwamba zimetokana na pesa. Ni kweli pesa tunazo, na mimi huwa nasema kabisa kwamba mimi hata pesa iondoke wakati wowote, lakini haiwezi kaondoa raha.
Amen.
Raha nilionayo na amani nilionayo haijatokana na mali, haijatokana na pesa.
Amen. Amen.
Hii raha imetokana na mfumo wa ibada tuliowekewa na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile
Amen. Amen.
pale alipotusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati akasema kwamba Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa. Kwa password kubwa ya wewe kuwa juu ya vyote, ya wewe kutukuzwa na Mungu, ya wewe kuziona baraka za Mungu, ni wewe kusikiliza kwa makini, kuyashika na kuyatenda yote anayokuagiza. Akisema muda ambao anataka uwe ibadani, uwe ibadani. Muda anaotaka uwe kazini, uwe kazini. Yaani nyenzo zote uzishike, maelekezo yote ya kimungu uyashike. Na ndiyo maelekezo ambayo Mungu alimwambia hata Yoshua, akasema kwamba Yoshua, uyashike maagizo yote ya mtumishi wangu Musa, usiende kushoto wala usiende kulia, ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa mafanikio yanayotokana na Mungu yapo kwenye maelekezo yake. Mafanikio yanayotokana na Mungu kabisa kabisa yapo kwenye maelekezo yake. Lakini mafanikio yote utakayoyapata kwa jeuri yoyote, mafanikio yote utakayoyapata kwa ujanja ujanja wowote, na nakwambia hayo mafanikio yataleta presha, yataleta vidonda vya tumbo, yataleta macho kutokuona, yataleta upofu wa macho. Mafanikio yoyote yanayotokana na ujanja ujanja, mafanikio yote yanayotokana na ujanja ujanja hayataleta amani kwenye moyo wako, hayawezi yakaleta amani kwenye moyo wako. Lakini mafanikio yanayotokana na kuyashika maelekezo ya kimungu, yaani yanaleta amani, yanaondoa magonjwa. Sisi tunaokuambia kweli tunazishika pesa, lakini ndugu, tuna amani. Yaani nikikaa hapa nabaki nasema hivi, Mungu nikuonea aibu kwa nani?
Kwa nani?
Kwa ulivyonisaidia, kwa sababu magonjwa alinizalilisha kwa sababu dhambi iliniburuza, dhambi ilinifanya mnyonge, dhambi ilinifanya ni mtu ambaye natetemeka kwa yeyote, lakini nimeona kabisa jinsi ambavyo nilivyosaidika kwa kuyafuata maelekezo kidogo ambayo Mungu ambayo nimeyafuata, ambayo mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile alipokuwa anatusomea Biblia ametufafanulia Biblia, tukaanza kuyafuata, tukaanza kuyatendea yale kazi, tumeona kabisa matokeo makubwa, tumeona matokeo makubwa.
sana,
Nataka nikwambie kabisa kabisa, Biblia.
Ielewe ilivyomaanisha, usije ukaielewa Biblia kama ilivyoandikwa.
Naam.
Ukielewa Biblia kama ilivyoandikwa, nakwambia hiyo Biblia itakuangamiza, kwa sababu Biblia hiyo imesema kwamba andiko huwa bali neno huisha. Ielewe Biblia ilimaanisha nini.
Ndio.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hii Biblia yote hii inataka mwanadamu utoke kwenye mateso, inataka mwanadamu urudi kwenye asili yako, inataka mwanadamu uwe kama Mungu kabisa kabisa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Biblia hii, andiko lolote unalolisoma linataka wewe uwe Mungu kabisa.